Said to me,
Alisema, aliniambia, nilikuwa pale,
out there. I said, okay. I said,
mwanangu,
ask
waulize watoto wangu kwani wanapigana nao,
my children why they are fighting. They don't know their master.
hawamjui bwana wao.
There.
Nilikuwa pale, nilikuwa pale,
There.
And we understand him.
There.
nilikuwa pale, nilikuwa pale pale.
There. This came. Yes, my son. Ask my sons why they are fighting.
Waulize watoto wangu kwa nini wanapigana nao, nani aliwatuma wapigane?
Who sent them to fight? Ask them why they are fighting
Waulize ni kwa nini wanapigana,
for. Who their master?
nani bwana wao,
Where they get the instruction of fighting?
wamepata wapi maelekezo ya kupigana?
It was a question.
Ilikuwa ni swali, kwa nini unapigana nao?
Why are you fighting? When you're in the battle, you're fighting.
Unapokuwa kwenye vita unapigana, mimi siko pamoja na wewe,
It's not with you. Because it's not the message he gives you.
kwa sababu sio ujumbe aliyokupa.
Who is your master?
Je, bwana wako nani?
You are using the name Jesus to kill.
Unatumia jina la Yesu kuua.
He gave his name
Alitoa jina lake kuhubiri,
to preach. He gives his name to us.
alikupa jina lake kwetu sisi.
There is authority in his name.
Kuna mamlaka kwenye jina lake, lakini hii mamlaka ni kuwaleta watu
But this authority is to bring the people to the kingdom of heaven.
Yes.
kwenye ufalme wa mbinguni.
What he said, continue to read.
Amesema nini? Endelea kusoma.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
This is the work God gives us.
Hii ndio kazi ambayo Mungu ametupa sisi, sio kuua.
Not to kill. That's even demon, they understand.
Ndio maana hata mapepo wanaelewa.
They told Jesus, why you come to judge us out of the time?
Walimwambia Yesu, kwa nini umekuja kutuhukumu sisi nje ya muda wako?
That's why our ability is to cast out.
Ndio maana uwezo wetu
Yes.
ni kuwakemea na kuwatoa
Is to cast out. Is to remove them from the body of man.
kwenye miili ya watu,
This is not your house. I command you in the name of Jesus, come out.
kwamba hii sio nyumba yako,
Yes.
na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka nje.
Those demons, all the living things.
Viumbe vyote vilivyo hai,
At the end of the day, it's only God will judge.
katika mwisho wa siku ni Mungu pekee wa kuwahukumu,
It's only God will kill.
ni Mungu pekee atawaua.
There is no the blood of killing in Jesus.
Hakuna damu ya mauaji kwa Yesu Kristo.
There is the blood of cleaning,
Kuna damu ya kutakasa, kusafisha dhambi zetu, kutufanya sisi wapya.
washing our sin, making us new. You are using the blood of Jesus to kill.
Wanatumia damu ya Yesu kuua.
Lacking revelation.
Kupungukiwa maarifa, kupungukiwa ufunuo,
I send you to heal
na kutuma kuponya
the disease.
magonjwa.
You are out of the touch.
Upo nje ya mguso,
You are out of the instruction.
upo nje ya maelekezo.
That's why you see many men of God, they are pride.
Ndio maana unaona watumishi wengi wa Mungu
Because yesterday I was praying, they were fighting.
wana majivuno, kwa sababu wanajua jana walitoka kuomba, walitoka kuua.
He was fighting, he was fighting, killing. So he said, yes, yesterday I killed many people yesterday.
Kwa wanasema kwamba jana nimetoka nikaua watu wengi sana.
Those prides is because inside you are fighting.
Hao majivuno ni kwa sababu ndani unapigana.
Kujihami kwote huko ni kujihami kwa sababu unatumia jina la Yesu kupigana. Mimi sio mchezo jana. Nimepiga jana, sio mchezo. Nimekata vichwa. Wameshakufa watatu. Unakuwa hivi. Mimi sichezewi. Go back.
Your God.
Rudi kwa Mungu wako.
Go back to God.
Rudi kwa Mungu na utubu.
Repent. Father, you know, have mercy upon me.
Kwamba Baba unajua, naomba unirehemu.
I have killed many people because of using your word
Nimeua watu wengi kwa sababu ya kutumia neno lako
in bad way.
katika njia isiyofaa.
Have mercy upon me.
Na kuomba unirehemu.
I did not know you sent me.
Sikujua kwamba umenituma.
You sent me to preach your good news.
Umenituma kuhubiri habari njema.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Yes.
He's ambassador of the good news.
Yeye ni balozi wa ujumbe wa habari njema.
They did all they did for him.
Walifanya yote walioweza kuyafanya, lakini hakuwajibu
He did not answer them. Because his work,
kwa sababu kazi yake
he was to deliver message.
ilikuwa ni kuwasilisha ujumbe
God loves you.
kwamba Mungu anakupenda, kwamba watu wote waovu katika enzi hizo
All sinner people, in those days, they were killing them.
walikuwa wakiwaua
Those are prostitutes,
wale walio makahaba, walikuwa wakiwaua.
they were killing them. Say, no, even this, they are child of God.
Akasema hapana, hata hawa ni watoto wa Mungu, umesamehewa, usitende dhambi tena.
You are forgiven. Sin no more. Peter, he said, Master,
Petro akasema, Bwana,
if someone
kama mtu
hurt me,
ameniumiza,
so I must forgive him or her how many times?
inanipasa mimi nimsamehe mara ngapi?
Praise God. He said, saba mara sabini.
Akasema
Because hata yule aliyekuumiza namtaka aone ufalme wa Mungu.
Ni kweli, ni kweli dada.
Najua hawezi kukosea saba mara sabini. Hawezi. Tena akasema kwa siku, sio kwa mwezi, kwa siku.
Kiwango kizuri sana cha upendo.
Kwa kesho tena saba mara sabini ya kukosea ndio uweze kumhukumu.
Yes, sir.
Kitu ambacho hakiwezekani, kwamba samehe bila ukomo. Because my mission
Kwa sababu kusudi langu mimi
is all the witchcraft to see heaven.
ni kwamba wachawi wote waione mbingu.
My mission is all the prostitute
Kazi yangu mimi kwamba makahaba wote waione mbingu.
to see heaven. This is my mission.
Hili ndio kusudi langu mimi.
See yourself. You used to be there in witchcraft, there.
Ulikuwa uko kwenye uchawi,
Friend of witchcraft.
ulikuwa rafiki wa wachawi,
Witch doctor.
ulienda hata kwa waganga, ulienda hata kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu hata waganga wa kienyeji wote ni wachawi katika ulimwengu wa roho.
Witch doctor, I mean. Because all the witch doctor, they are witches. In the name of the spirit, they have highest rank. So if you're in the highest rank,
Ndio wenye viwango vya juu. Kwa kama kwenye kiwango cha juu,
you become a witch doctor.
kwa unakuwa mganga kienyeji.
You hearing me?
Amen.
If any witch put something to you,
Kaka, kuna mchawi ameweka kitu kwako, anaweza kukitoa.
you will remove. That's the meaning of witch doctor.
Hiyo ndio maana ya mganga kienyeji.
They are highest more than witchcraft.
Yaani kwa wao wapo juu zaidi ya wachawi.
In their rank, highest rank.
Yaani kiwango chao ni cha juu zaidi
Praise hallelujah. In their world.
kwenye ulimwengu wao.
So even you become to go there
Na wewe ulikuwa ukienda huko,
to take a medicine, witchcraft medicine.
ukaenda kuchukua dawa za kienyeji.
But Jesus, he saw you.
Lakini Yesu alikuona akasema, hata wewe ni rafiki yangu.
So even you, are my friend. You didn't know him, but he know you.
Haukujua, lakini hakujua.
Today you are here.
Na leo uko hapa.
You didn't know him,
Wewe haukuwa ukimjua, lakini alikuwa akikujua.
but he knew. When you used to sleep with lady there in hotel and different places,
Ulipokuwa ukilala kwenye mahoteli tofauti tofauti na wanawake, akasema, Alex, wewe ni mtumishi wangu.
say, Alex, you're my servant. You're my servant.
Wewe ni mtumishi wangu.
You did all you do. He was watching you.
Ulifanya vyote ulivyovifanya.
He forgives you better he can.
Alikusamehe kwa kadri alivyoweza.
Now you are here.
Na sasa uko hapa Katika mlima wake mtakatifu.
in his holy mountain. Why are you fighting?
Kwa nini Kwa nini unapigana nao?
Why you?